Sasa itamgharimu Mkenya shilingi 1,000 kurekebisha makosa yoyote kwenye cheti cha kuzaliwa au kile cha kifo. Pia itakugharimu wewe mpiga kura shilingi 500 kufanya usajili wa vyeti kwa kuchelewa. Haya ni miongoni mwa malipo mapya yaliyoidhinishwa na serikali, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Kamau Mwangi.
Malipo hayo mapya yaliyokuwa yamechapishwa kwa mara ya kwanza Novemba 7 mwaka jana na kusimamishwa na Mahakama Kuu siku mbili baadaye, sasa yameidhinishwa. Wakenya wanatarajiwa kulipa zaidi ili kupata vyeti tofauti kutoka kwa serikali. Ili kupata cheti cha kuzaliwa au cha kifo, itabidi Mkenya kulipa shilingi 200 kutoka shilingi 50, huku usajili uliochelewa wa vyeti hivyo viwili ukigharimu shilingi 500, shilingi 350 zaidi ya awali. Mkenya atakayepoteza vyeti hivi atalazimika kulipa shilingi 1,000 kupata kingine. Si hayo tu, kuondoa makosa kwenye cheti rasmi kitagharimu shilingi 1,000. Usajili wa mtoto kuzaliwa au kifo cha Mkenya ugenini utagharimu Wakenya walioko katika mataifa hayo dola 150 za Marekani. Malipo haya yanafuatia yale ya kupata vyeti vya usafiri, huku serikali ikiendelea kujitokeza na njia tofauti za kutafuta fedha. Mabadiliko hayo yalianza kutekelezwa Oktoba mosi. Kamau Mwangi, Runinga ya Citizen.